Jahazi TV.
Tulianza maandalizi ya fainali toka jana na leo tutakuwa tuna session ya mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho wa fainali. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua fainali sio kitu kirahisi, fainali ni ngumu. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunaenda kucheza game yetu kama ambavyo fainali inavyohitaji ikacheze. Tutakuwa makini sana katika kila idara, tutakuwa wazuri katika kushambulia, lakini vile vile katika kudefense kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
We prepare our players not only physically but also mentality to keep the concentration, keep the ideas on the field. Sometimes it's difficult because when the fatigue's coming, the mistakes is also coming. But it's something we need to face. And one thing is very true. If we are exposed for that demand matches, after that we grow. Everybody wants to grow with wins, has no doubts about. But even when you lose, you have the opportunity to develop and grow. And first of all, we want to be exposed on that, and for sure we will be so much better team in the future.
Cha kuambia mashabiki wa Simba, sisi kama wachezaji na timu nzima na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, kwa sababu tunafuata maelekezo ya kocha kila atakachotuambia, kwa sababu ni lengo letu sisi ni kushinda. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushinda ili tuwafurahishe mashabiki wetu, na tunajua kwamba hofu ya mashabiki wetu ni sisi ndio wa kuitoa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwapambania kwa ajili ya kesho ili tushinde.
Mchezaji anasimama hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Tumejipanga vizuri kwa mchezo, tuko tayari kukabiliana na lolote lile ambalo linaweza likajiri katika mchezo huo. Pia sisi wenyewe tuna hamu ya kupata pointi tatu ya mchezo huu, na ndio kitu ambacho sasa kinatupa motivation kutokana na mechi ya mwanzo pamoja na wapinzani wetu hatukupata pointi tatu, tuligawana pointi. Hii inatupa sisi motivation kutunza nguvu na kujiandaa ili kuweza kuwakabili mchezo huu na kupata pointi tatu inshallah.
Jahazi TV.